Katika masuala ya elimu ambapo mzozo unaendelea kutokota kuhusiana na mustakabali wa wanafunzi wa shule ya wasichana ya Kapkenda baada ya matokeo yao ya mwaka jana kufutiliwa mbali. Mapema leo wanafunzi hao waliandamana ingawa polisi waliweza kuidhibiti hali. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei alizuru eneo hilo na kuzungumza na naibu kamishna wa kaunti katika eneo la Keiyo Kusini, George Onyango.
Nataka niseme ya kwamba leo asubuhi nilipata ripoti nikiwa kwa ofisi ati wanafunzi wa Kapkenda Girls wako na shida huko shuleni. Nikashauriana na assistant chief wa hiyo area, tayari alikuwa ashaingia ndani kuongea na hao wanafunzi. Kwanza walikuwa na grievances yao. Wakati assistant chief alijaribu kuzungumza nao, haikuwa rahisi kwake, mpaka ilifika kiwango wanafunzi walitoka nje ya shule. Walikuja mpaka hapa pale tuko, na nimepata nafasi nikiwa na officers wa elimu, Sub County Director of Education, na tumezungumza na hawa, tumepata malalamiko yao, na ya kwanza ni hiyo mambo ya mtihani. Ya pili, walisikia ruma kwamba principal yao amepewa transfer, na pia walizungumza kuhusu mazungumzo baya ile inatoka kwa mdomo ya a few walimu, na tumeongea na hawa tukakubaliana hayo yote wamezungumza ni mambo tunaenda leo hiyo shule yao tuzungumze na administration ili turekebishe. Sahii tukizungumza, hao watoto hawana tatizo, hawakuwa on strike, ni yule ako na kitu inasumbua yeye na amekuja amezungumza na sisi. Tumekubaliana wanarudi shule na tumeorganize hata transport ya kurudisha hawa. Wengi wao wamerudi na hao mnaona hapa pia wanangoja tu gari basi ikifika tutapeleka hawa. Hiyo mambo yote tumesikia ni kitu tunaenda kuzungumza na kurekebisha. Hakuna kitu ngumu, na nataka hata wazazi wajue ile hali tunapitia saa hii, hali ya wanafunzi wanapitia saa hii haitaki incitement. Hao watoto wamekuwa traumatized ya kutosha. Tunataka wapate good environment ya kusoma. Hatutaki watu waingize porojo na fitina kwa hiyo shule ili hao watoto ikifika mwisho wa mwaka wapate shida kwa sababu hawako prepare proper. Wacha wawe hapo na wapate environment ya kutosha ili wasome. Kila shule, kila nchi, kila institution iko na mambo yake. Kitu muhimu ni kukaa chini, uzungumuze na umalize hiyo. Hii ya Kapkenda Girls tunaenda kumaliza. Yes.
Asante sana. Na mtazamaji, umeweza kusikia kutoka kwa wadau wanaohusika pamoja na mzazi wakipaza hisia zao kuhusiana na mambo ama maswala ambayo yamekuwa yakiikumba shule hii. Lakini hata hivyo wameonyesha kwamba pana mnara mrefu wa matumaini na kuhakikisha labda huenda mustakabali wa wanafunzi hawa ukabadilishwa endapo wakatumia mbinu ya kutafuta suluhu ya kudumu. Kutoka kwangu Elvis Kosgei, sina la ziada, tarejeshea pale studioni.